Kidogo niongee na waandishi wa habari. Kwa nini mara mwisho mkikumbuka nilijilipua baada ya kushindwa mechi mbili mfululizo. Simba tulifungwa goli 5-5 na tulikuwa nacheza na Al Ahly ambayo ni timu bora Afrika. Nilikuja hapa mbele yenu na niliwaomba washabiki wa Simba wajitokeze, tusikate tamaa na kwamba uwezo tunao, tumejitayarisha vizuri na tunaweza kushinda hiyo mechi ya Al Ahly. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, washabiki wa Simba waliitikia wito, walijitokeza kwa wingi na Watanzania wote walikuwa nyuma yetu. Mungu ametujalia, tulipata goli moja na kupata pointi tatu muhimu ambayo ilituweka kwenye nafasi nzuri kuja kushindana baadaye na AS Vita na kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Mimi huwa sio leo, lakini hizi miaka miwili huwa nasema shabaha yetu Simba Sports Club ni kushindana Afrika na kushindana na timu kubwa za Afrika. Na ukiongelea timu kubwa Afrika hauwezi kuisahau kuitaja TP Mazembe. Leo hii TP Mazembe wameshaingia Dar es Salaam na kesho tuna mechi kubwa. Sisi kama viongozi tumejipanga vizuri sana. Ari ya wachezaji wetu ni kubwa na Mungu akitujalia basi kesho tutafanya maajabu. Mimi ambacho kilichonileta hapa ni kurudia tena kuwaomba washabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa, tujaze uwanja wa Taifa. Hiyo inatusaidia kwenye namna mbili. Namna ya kwanza, inatoa nguvu na ari kwa wachezaji wetu. Wanajituma zaidi, yani wanafikisha yale malengo ya kujituma kwa 100% kwa 100. Kwa nini? Wanajua kwamba Watanzania na wanasimba wako nyuma yao. Lakini la pili, kwenye Kiingereza tunatumia lugha ya intimidation, inawaogopesha wapinzani wetu. Na tumeona hapa kwamba hao Wasaura walikuja kwenye ile mechi ya kwanza walikuwa intimidated haswa haswa. Al Ahly pamoja na experience yao yote na AS Vita, lakini walikuja Dar es Salaam na kwa namna moja au nyingine wamekuwa na hofu kubwa kutokana na ushangiliaji wa shabiki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo tujitokeze, tunatoa nguvu kwa wachezaji wetu ili waweze kujituma kwa 100%, lakini pia tuwa intimidate hawa TP Mazembe.